Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote. Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Mbo sawa tweta maligi wangi. Olivier change mirondo bwana. Eh? Unamilolera binyuzi no satuna. Eh, sawa yijala. Hako hano igoroba lihi force hiringa hikaniri koki. Hi force haija hano mgoroba. Tugwechisa ngapi ino takolanga masaa kenda iko. Saa 10. Ha? Ah, na problem ya sezi mtamzinduka naho. Eh, twalamsa mwalimu.
Yambu yambu.
Kutagi mwazi.
Ye mwalimu waboneka? Tukaniri mzee. Siku nyingi bwenene. Karo kama webagira abana ba mu aveni. Ya.
Iyo nayo geni zuko.
Hingamiri.
Hano liri ko.
Nanga twe tukajikigalula tukagisukuma kokono. Tukajikinyangula tunagibikege munyamukati. Mija mzee.
Iyanga beregera mde ushianiki.
Halima tukagwana italio.
Ino mu.
Ujikuza kola mgera ziga gwa gazone ne uko bakizisiga.
Tell me kizi kwa mugozi. Ngaleti mugozi.
Sigogo.
Ogundi.
Guno kutakaika
Ha?
leto mgosi. Tutanga tema twaisa tuamo twawanza kugwate profondeur.
Alo. Profondeur.
Twamo twagwate profondeur ibere twamifata kwanza katera.
Ngwa.
Konye goma wazo ndagweti.
Ikuno hano, kuno hano habombiri.
Twamigwata na profondeur twamo twazamuka.
Ikoku ya habombiri bisawa. Ariko ngari hakali. Hakayingira kana tuvu.
Na kila maji twangavoma tunafike fuke ho.
Uli murabure. Kipasha.
Hano akazi kakairi. Sawa? Ukulengera makonseye ginyo mtamatipe na mtama majagira. Twashibigarukiraga mu kazi tuliri hano mu kazi hano ma kenzere.
Hai.
Tuingira tuligi na bapasta muhombo.
Umbe Iya chimbule kwanza ali.
Na president shuba hano aliko halimu na kichomokera kidogo twamupakula tuishi. Na koko twagendereza akazi twavansaga akazi pole pole ndai shida. Ako kera nabwira ba Rwanda. Kera nabwira ba Rwanda kolwa kazi riguma tweshi tuyingire hano. Lwakazi riguma tweshi tuyingire hano. Hano tukola inyumba mwa bonjovu ino gweti isima yebi homo ino yebi nani byesima. Amwa kalogota mwa bobirimbi kabwete yao. Iyo nyumba mda tuwabona ko tukoleraga. Iwe tukagendaga pole pole. Nani kabisa uwaingira kere no mda bwenene.
Geri
Ino mda selo no mugozi. Waingira ingira no ruhande. Sawa kokoko.
Agenda hai. Uvira muda ube.
Kama somo katakola muyugulo.
Utamwira alole. Kubantu bamuboshola. Kuboshola kuno.
Hatukuli kushiba, tunakula kumaliza.
Kisha tongweni jegera la.
Amen. Nene.
Kutega nta. Ndeija.
Oui? Lwakazirikuma. Tuwaduga.
Alega tudugira.
Nye yes katri.
Aleze boss.
Rito ngapate irasio.
Like ko deti ya mashi. Ukili mloza hivyo mu telefone.
No. Nene kuleta kubagadu yenta.
Yena tu aro toke zidu kubimu.
Muta kimbura kuti bintu byagenderera.
Hai.
Byagenderera no kwa. Buye iliyo.
Kabisa on the beat.
Wini ilibuye mta.
Niyo boli burage fupa.
Itagwe chibashi. Iki.
Ale.
Présent.
Isaka kumwisho bino kalo mba mama murushe la.
Alahira mu mugozi. Tanga ushanira mu. Ala.
Era nakwata boshileka.
Igidiyo. Ile to mugozi kwanza.
Présent. Sawa.
One ni bambi, ni bambi.
Tumfilme.
Ebye bino. Sawa. Nyena ishula gideni jali ya beni nguma. Na maliki deni kyani ya beni. Antukana yusa.
Waigira bwisha.
Abakusukuma ganje mabuye basomba gebimwabo. Ako nyena tanga kulya msaada kumwani gisiwa nikapanga kabisa.
Wayusa.
Sawa kongwa. Sawa gagano. Beni nguma mwani ya mala sawa kongwa.
Bene mahoko.
Msi.
Kamtangari habira zezi yake na zonga. Nabona siku zomo. Na tena mtu mpaka bayereka masafi. Kayo tanga zezi ya.
Zinsake zibiri zitwaponda kera zozina kandi twashibishulika. Yabapona jubileta ibigalibwa ndaye wakifilimi ata sake zaka zinaga zinji zibiri zino kera twatoba hano tukolaga mu nyubaka.
Umu tuwako na pastor ina.
Kwino saye kola sangapi koko 12
13h.
Weti 12h59.
13h.
12h, 12h58. En tout cas sake yaka gizinji zibiri zo kera twapondaga mwizisa
Ukumbulengeje nandi.
na kera twatumikaga hano
Noko
kiri mugendereraga yamwago yaho bwija fundi.
Unali mugoroba. Mugoroba kamuja gipimaga. Kamuja gipimaga yaha. Kokora kuliko tunaji.
Sawa. Sawa, kanale geno tuwanze kunandi. Utakizisebeshe kunani kumabuye nani?
Dogo tigire father kama ile sana hiyo. Yokabo.
Ago. Bigana ziazi njisa ziasima zigaba kafitai. Era mtu asigalisa kenda tu.
Umemba vya kaindi.
Ala msagize loluvu.
Aleke sasa yene. Ajiru sasa. Oyani de. Arangren bambura nasunga. Yen na
Ala mkizi ala kizikumanye yisima. Butali bulongo buno. Kizikumanye nagibike haguma. Hapana kuchanga mu bulongo. Yabira igulu igulu.
Akandwala na umuguma ya tatu mizanda.
Preza? Sawa.
Mumbati kwa ninji wangu huwalula ko ni msaza mimbati na buli kupe bigono. Yo yishokera mageni burunge mimbati yo shinemi. Ni bino bikulu bebe ni mumu. Kufika hivi. Mwaneze franga zirira. Jembe. Lola. Namze mwabi chupa. Jama chi. Baka chupa. Najo. Machupa machi.
Bosawa na hivyo mtama bisimo basimise atako msingi gwa bamuhamu gwanga yabakirwa kwe nyumba. Nanga guno msingi kutali muhamu ulangiza hano kumwanzo koguliri. Wanga kubona gwa hama higulu imuba ikola hayaga fasi bamu mabuye ga msuku mwana honge butali. Aliko msingi guliri munini kameme. Sawa kutagi baba. Msingi guliri munini bwene guli gwe tranche.
Guli gwe tranche uleke ngupimira obone. Abasaija. Uleke nikupima obone tubisiri hisingi he tranche. Ugana kungwe chinga hipima.
Kimichunga bwana.
Tashoka. Hano tubisiri tranche. Ije mje hano ingiramo. Tranche ino tubisiri hano. Tranche ino yaboneka.
Yaboneka.
Mbo. Hano twanabika yika.
Ikaranti unasaza 15
Twanabika 55. 55 hagakishagaga kuno 55 hagashaga 15 ye nani ye pavuma yani ya liyabwile kuyaja hanasigale ikaranti kuleta hano mda tugahikiza bo kamwe mama jigakizimanukira hano kuyeno karanti koko kutwa panga koko mutamenye ko nanga haliri ibya grave twagira nanga sawa kongo kanaga.
ikenzi yashi.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Ni chaguo la wote.
Jambo ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, karibuni kwenye kipindi chako kipendelevu Amka na Jamii, kimeletwa nami Director Frishley. Ndugu mtazamaji, usitoke karibu na televisheni yako ili upate kushuhudia mengi na kujua mengi kuhusiana na maendeleo ya hapa Umoja kwetu Kiliba. Ndugu mtazamaji, bila kusahau kusubscribe, comment yako ili kupata kujua mengi. Kuambiliwa kuna uongo, sadiki kwa Toma, njoo ujionee. Hapa niko na Deschantier, mtu ambaye anahusika na nafasi ambayo wanakuja kujenga. Kwa ufupi mtamsikia. Jambo, habari yako?
Jambo mkuu. Salama.
Sijui kwa ndugu watazamaji wako karibu na television yako wanataka kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Bichingingwa Kongolo.
Leo nimepata nafasi kuja hapa Kiliba, nimeona mnaanza kutengeneza mabarabara, maaveni, na sijui wewe, baadhi ya watu ambao wanafanya hiyo kazi, sijui unafanya kazi gani?
Mimi hapa, mimi njo nashimamia chantier, lakini niko na president, lakini mie njo engineer wa kanale ile ya barabara ya Avenue Ruhigita.
Asante sana ndugu mtazamaji, nakwambia kuambiliwa kuna uongo, sadiki kwa Toma ndio jionee. Acha kusikia maneno ya watu, fata yaliyo hapo. Ndugu mtazamaji, anasema kwamba yeye ni engineer, yani ni yeye ndiye anahusika na ujenzi ambao wanajenga hapa Kiliba. Sasa engineer, nataka kuuliza na swali zangu mbili, nataka kujua unaweza kuniambia na kina kidogo kuhusiana na maendeleo ya hapa kwetu Kiliba kutokana na ujenzi wa hapa Avenue Ruhigita?
Mbo kufatana na hii maendeleo yenye tuko nayo hapa mwa Avenue Ruhigita, tunafurahia kwanza wenzetu wenyewe wenye biko nani mwinchi za mbali, yani maulaya,
Yani wa diaspora wazaliwa wa hapa wako Ulaya.
wa vijana wenyewe waliwahi kukomalia hapa mwa Avenue Ruhigita. Tunawafurahia sana kufatana na kazi yenye walitupatia tufanye katika avenue yetu ya Ruhigita kwa kujenga avenue, kutia makanali ngambo na ngambo kusudi mai isi haribu barabara ya Avenue Ruhigita.
Sasa engineer, naweza nikauliza kwamba kiudogo nasikia unasema kwamba walitaka kusaidia ili wafanye vizuri na ni wasortesa kutoka pa Kiliba. Na vision yao ni kufika wapi?
Mbo juu ya wale watu vizio yao ni kusema kama tumalize barabara hii ya Avenue Ruhigita, tunaambatana na avenue ya kanisa, mbo tunaambatana na avenue ya hospital ya CEPAC, ndio vizio yao ile.
Sasa engineer, nilikuwa nataka kujua, nina swali zangu kama 4 5 la lazima sana. Nilikuwa nataka kujua kiudogo kuhusiana na avenue hii ya Ruhigita ina meta ngapi?
Avenue Ruhigita ina meta 228.
Yani 228 metre.
228 metre.
Na hivi mumesha jenga nafasi meta ngapi?
Hivi tumekwisha kujenga meta 18 na santimetre 70.
Na kuna baki?
Kuna baki meta 209 na santimetre 30.
Sasa engineer, kwa hiyo meta ambazo zilizobaki kwa ujumla wako wewe kama engineer, anajua kama wewe unaweza kazi. Ndugu mtazamaji, usitoke karibu na television yako ili upate kushuhudia na kujua mengi. Sasa engineer, nilikuwa nataka kujua kidogo. Sasa meta ambazo zinabaki kwa ujumla wako, kuna ujuzi wako, kuna ubaki kama vile beni ngapi ya majiwe na beni ngapi za mchanga na saki ngapi ya sima?
Mbo kwa jumla kwa kujenga hizo meta 456 kunaweza malizika saki ya sima 290.
Yani kunaweza kumalizika 290 saki en general.
Saki sima.
Sasa majiwe inaweza maliza beni ngapi?
Mbo ngambo ya majiwe tulifanya kalikile tukaona kama ni beni 46.
Beni 46. Mchanga beni ngapi?
Mchanga ni beni 22.
Asante sana ndugu mtazamaji, najua uko pale kwa kusikiliza, najua uko pale kwa kujua ukweli, najua uko pale kwa kujua maendeleo ya hapa kwetu Kiliba inaendelea aje. Ndugu mtazamaji, kuambiliwa siku zote kuna uongo, sadiki kwa Toma njoo ujionee. Najua uko hapo mbele ya television yako uko unapata matukio mbalimbali. Sasa nilikuwa nataka kujua, kwa hiyo meta zote ambazo umesema mumeshafanyikiwa kutengeneza meta ngapi?
Mbo kwa leo tumekwisha kufanyikiwa kutengeneza meta 18 na vipande 70 ya santimetre.
Na hivyo vipande 18 na vipande 70 vimemaliza saki ngapi za sima?
Mbo ndio vimemaliza saki 12 ya sima na majiwe pia beni 2 na mchanga ni beni 1.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji, najua uko pale kwa makini, bila kusahau kusubscribe, comment yako ili ujiunge, ili upate kujua mengi kutoka hapa Afrika, hasa hapa umoja kwetu Kiliba. Nakwambia Kiliba maendeleo, nakwambia ndugu mtazamaji, fika ujionee changamoto gani, matatizo gani ambayo unayapata kwenye kazi zako.
Mbo matatizo, tunayo matatizo tu kidogo, lakini haiko ya gravi. Tuna matatizo juu ya chakula. Kwa kukula ni shida, lakini tumepata watu wa Mungu mwa hii grupe wakatusaidia kwanza nusu ya rasio, na ndo yenye tungali tunatumikisha hako. Kwa ile rasio tunatumikisha kipande kwa kazi na ingine nusu kwa kukula. Kisha na tunapitia hata mwingine kulomba hata bunga, tunajisaidia hemo kwa kusongea watumishi.
Sasa baadhi ya watumishi ambao mnafanya nao kazi ni mnawalipa au wamefanya kwa sababu ya maendeleo ya hapa kwetu Kiliba?
Mbo kweli kufatana na kazi gisi tulianza, hakuna malipo hata yoyote tumefanya pale, lakini kwa leo kushaonekana kama kutaonekana kutakuwa malipo kidogo.
Engineer, nilikuwa nataka kujua kidogo kuhusiana na ushaniambia kwamba hakuna matatizo yoyote serikali, kwa ngambo ya serikali hakuna matatizo ambayo limetokea, kwa ngambo ya washefu hakuna matatizo. Sasa nilikuwa nataka kujua watumishi ambao unatumika nao ni watoto hapa nyumbani au ni watu mmetoa nje na ambao wamelipwa?
Mbo ndio nasikia gisi naongea. Mbo watumishi wenye niko nao antuka ni watoto wa hapa mwaveni tu, sina mtu wa pembeni, ni watoto wa hapa mwaveni yetu ya Ruhigita. Na basi.
Asante sana ndugu mtazamaji, najua ulikuwa pamoja nasi kwanza mwanzo hadi mwisho. Ndugu mtazamaji, kuambiliwa kuna uongo, sadiki kwa Toma njoo ujionee. Ni mimi yule mtangazaji wako nayemjua Director Frishley. Ndugu mtazamaji, bila kusahau kusubscribe, comment yako ili upate kujua mengi kutoka hapa Afrika. Kiliba, umoja kwetu Kiliba, nakwambia ni hatari. Nakwambia ndugu mtazamaji unayekuwa pale, kuambiliwa kuna uongo, sadiki kwa Toma njoo ujionee. Nilikuwa nazungumza na engineer wa plani ya majenzi ya hapa Kiliba kuhusiana na barabara ya Avenue Avenue Ruhigita. Ndugu mtazamaji, nataka kumuuliza swali la mwisho. Neno la mwisho na baraka zako za mwisho unawaambia wandugu watazamaji ambao wanakutizama kwenye television yako, unawaambia nini?
Tunawashukuru sana wa vijana ambao wenyewe wamekomalia hapa mwa Avenue Ruhigita, kwa sababu depuis nikomalie kufikisha mwa hii kimo yenyewe niko nayo, sijawahi kuona wa vijana kama hao.
Okay. Asante sana. Na television yako Winnipeg Swahili TV unaiambia nini?
Mbo nashukuru kwanza, naishukuru sana kufatana gisi amekuya tu tembelea na kuangalia kazi yenyewe tuko tunaifanya.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ulikuwa pamoja nasi toka mwanzo hadi mwisho. Tukutane wiki ijayo. Chao, kwaheri.
Kongomani we, nakuomba penda nchi yako. Kongomani we, nakuomba penda nchi yako. Na saini mikataba ya kuisha Kongomani, kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Na saini mikataba ya kuisha Kongomani, kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Unanifanya nilie sana wewe.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.